Hoja chache, taongea hoja chache kwamba kushindwa sio jambo la kudumu. Failure is not permanent. Kushindwa sio jambo la kudumu. Kwa hiyo wewe ambaye umekuja siku ya leo umekosa hivyo vitu nilivyovisema hivi, lakini wewe uliokuwepo unafaidi kipengele cha tatu. Kushindwa sio jambo la kudumu. Failure is not permanent. Naomba tusome kwa pamoja Luka 22. Luka 22 mstari wa 31 na 32. Luka 22 31 na 32. Biblia inasema akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. 32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Namna ya kurudi, jambo la kwanza, A kubwa, feel that come back is what is expected of you. Ona kwamba kurudi ndiko kunakotarajiwa. Angalia ukisoma hii Luka sura ya 22 mstari wa 54 na 62. Ni maandiko marefu. Luka sura ya 22 mstari wa 54 na 62. Unaona namna ambavyo Petro alikuwa amerudi nyuma. Mtu alikuwa anamfuata Yesu katika maombi, wanaenda mlimani pamoja na Yesu, anaona Yesu anamfufua Lazaro, anaona watu mapepo yakitoka. Mtu ambaye alienda naye mpaka bustani ya Getsemane akamwona Yesu anapolia, anaomba, anasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, lakini bali kama utakavyo wewe. Leo hii tunamkuta Petro anarudi nyuma. Ukisoma mstari wa 20, sura ya 22 mstari wa 54, Biblia inasema alimfuata Yesu kwa mbali wakati Yesu ameshikwa ili ya kwamba sulubiwe. Yeye alimfuata Yesu kwa mbali. Peter followed at a distance. Unaona kilichotokea? Ndivyo ilivyo Wakristo wanapotaka kurudi nyuma, wanaanzaga ku mambo fulani katika maisha yao kuyapunguza, wanaanza kuyatekeleza kwa umbali,
wanaimba kwa umbali, wanakuja kanisani kwa umbali. Mnanielewa eh? Wanaomba kwa umbali. They are walking from a distance, wanachungulia.
Kwa hiyo sawa, wanamwangalia Yesu yule, wanampeleka ndani ya hema, wanampeleka kwenye mahakama, anaangalia kwa umbali. Kumbuka huyu ni mtu aliyekuwa ni koli koli na Yesu, aliyekuwa ni mwandani wa Yesu. Mwambie mwenzako na wewe uko kwa umbali umbali, mugeukie mwenzako, uko kwa umbali umbali. Mwambie hiyo ni ishara ya kurudi nyuma. Mungu anasema ninawatafuta watu ambao wameamua wawe wa moto au wameamua wawe wa baridi. Amesema wakiwa vuguvugu atawatapika, maana hawaeleweki ni wanani. Mungu anataka walioamua katika kanisa hili siku ya leo, ambao hawamfuati Yesu kwa umbali mbali. Petro alimfuata Yesu kwa umbali,
amerudi nyuma, amerudi nyuma. Mwanamke akamuuliza, wewe Petro, hukuwa na huyo mtu aliyeshikwa? Petro akajibu, woman, I don't know him. He said,
wewe mwanamke, huyo aliyeshikwa mimi simjui.
Maneno ya dhihaka. Mwanamke anamhoji, wewe humjui huyu? Petro anasema, wewe mwanamke, simjui huyo. Sehemu nyingine akaulizwa,
wewe ni mmojawapo wa yule. Akasema, man, I'm not.
Mimi
wewe mwanaume sio, niko pamoja na huyo mtu.
Sehemu nyingine mpaka akasema Petro akasema hivi,
Sijui hata unaloliongea. Anapoulizwa maswali, sijui hata unaloliongea, yaani hata habari zenyewe unazoziongea sina taarifa nazo. Umeona hayo maneno, mtu anayerudi nyuma, umeona? Ndio wewe unayekaga katikati ya kundi la watu waliookoka, unajifanya huyajui mambo ya Yesu. Watu wanaongea ujinga na upuuzi, wewe unatabasamu tu na tena unagonga na mikono pamoja nao, maana unajifanya umejipa ububu, umejipa upofu wa kutoelewa mambo yanayoongelewa kwamba ni mabaya. Petro akasema hata mambo unayoongelea siyajui. Haleluya! Mungu siku ya leo anataka kubadilishe uwe shahidi mwaminifu wa Yesu. Haleluya, wa kuyasimamia yale ambayo unayajua. Mpendwa, katika hoja hii lazima uone umuhimu wa kurudi. Petro kuna nyakati aliona umuhimu wa kurudi alipogundua mabaya na dhambi aliyoitenda. Biblia yangu inaniambia alilia. Maana kuna nyakati aliacha huduma akaenda kwenye uvuvi, kwenye shughuli yake ya zamani, akabeba nyavu akawachukua na wenzake wakaenda kuvua. Walipovua usiku wote hawakupata kitu chochote. Ndipo akatokea mwanaume Yesu katika sura ambayo hawakumuelewa, akawaambia tupeni jarifa pale. Wakasema, Bwana, usiku mzima tumefanya hii kazi lakini hatujapata samaki. Akasema, mimi nawaambia tupeni pale. Walipotupa kwa neno la Yesu mfufuka, wakajaza zile neti, vile vifulio, zile chambo zikajaa samaki. Wakapiga kelele, wakawaita majirani, wakasema njoni mtusaidie, maana tumepata mavuno yaliyo makubwa. Lakini baadaye Yesu akamuuliza Petro, unanipenda? Aliuliza mara tatu, na kila kuuliza kwa namna ya kwanza, kwa namna ya pili, kwa namna ya tatu, kulikuwa na maana yake. Bible yangu inaniambia baadaye Petro akaanza kulia. Kwa nini? Aligundua kosa lake, akaona umuhimu wa kurudi. Ninataka mtu mmoja siku ya leo, kila unapotembea na kila mazingira unayopita na kila changamoto unazozipitia, lazima uone umuhimu wa kurudi. Haleluya! Uone sababu ya kurudi. Ukiona sababu ya kurudi, ipo neema ya Bwana itaachiliwa maishani mwako. Ule utu wa kale uliokutesa utaondoka, utakuwa ni mtu mpya tena. Karama na vipawa vitaachiliwa kwako, utakuwa ni mtu mwingine tena. Ujasiri ambao uliupoteza utakuja mpya, ujasiri mpya, utakuwa mtu mwingine tena. Ona kwamba kurudi ndiko kunakotakikana. Unaporudi, anza safari ya kuendelea. Get your momentum going of going again. Pata ule mwendo kasi wa kuendelea. Ni kweli ni vigumu sana, niwaambie, kumfanya yule mtu ambaye alionja vipawa, alionja karama za kiroho zote, akarudi nyuma, kumrejesha kuwa katika hali ya kwanza kunahitaji neema. Mtu ambaye alimkana Yesu, alisema wokovu haupo, alisema hakuna walokole duniani, hakuna Roho Mtakatifu duniani, akajiingiza kwenye virabu, akajiingiza kwa mambo yote machafu. Hata kama akirudi kumrejesha tena hawezi kuwa kama awali, hata kama amesamehewa dhambi.
Mnajua kwa nini hawezi kuwa kama awali? Kwa sababu kuna mavuno atakuwa anayapanda yaliyotokana na kurudi nyuma. Mmenielewa? Hawezi akawa sawasawa na yule wa kwanza.
Atakuwa tofauti,
hawezi kurudi kama yule wa kwanza, atakuwa tofauti kwa sababu kuna mavuno atakuwa anayavuna
yanayotokana na kurudi nyuma. Nitoe mfano. Ni binti umeondoka kanisani, umeenda huko ukapata mimba. Baada ya kupata mimba, mimba ina miezi 8, ukaja kanisani unatubu, Yesu atakusamehe, Yesu atakusikia, lakini mimba haitatoka. Huwezi ukatapika mimba, mimba itabaki ni mimba. Au ulienda huko ukakutana na varangati, meno ya mbele yakatokwa kwa Kwenye mdomo, meno ya mbele yakatoka. Ukiokoka usije ukatarajia meno yataota, utakuja kibogoyo hivyo hivyo. Kwa hiyo yule mtu wa kwanza hawezi kufanana na mtu wa sasa. Tuko pamoja? Yako majeraha yatakayoachiliwa kwenye nafsi yako ambayo ni vigumu kuondoka hata kama dhambi umesamehewa. Yako mabaya yataachiliwa kwako, yako majeraha kwenye moyo wako, na ndio maana Biblia inaniambia shika sana ulicho nacho, usije mwachia mwovu akakunyang'anya. Haleluya! Uliokoka songa mbele kwa jina la Yesu. Unayempenda Yesu songa mbele kwa jina la Yesu. Shikilia baraka, asije mbaya akakunyang'anya. Yesu yuko kazini kutembea na wanaompenda. Haleluya!
Usimezwe na kushindwa. Do not be swallowed up by your failures. Nimesema ndani ya kuona kwamba kuna umuhimu wa kurudi kumrudia Bwana, lakini kuna kapengele kadogo kadogo, endelea na mwendo kasi tena unaotakiwa kumpenda Mungu. Jambo la pili, usikubali kumezwa na kushindwa. Katika jambo hilo la kwanza kuna vipengele. Usikubali kumezwa na kushindwa. Usikubali kumezwa na kushindwa. Haleluya! Yaani ile hali ya kushindwa isikumeze, usikubali umezwe ukabweteka, ukasema wewe ni wa hivi hivi, hakuna namna nyingine ya kusonga mbele. Petro hakukubali kushindwa, kumezwa na kushindwa.
Akainuka akaendelea kumtumikia Bwana. Ninataka nikwambie, Roho wa Bwana yuko hapa kukuinua siku ya leo katika mazingira ya kushindwa. Usikubali kuendelea kukaa katika mazingira ya kushindwa. Inuka na wanaoinuka, kimbia na wanaokimbia, amua na wanaoamua, songa mbele katika jina la Yesu. Utaiona neema ya Bwana maishani mwako. Haleluya!
Jambo la pili, jinsi ya kutoka kwenye hali ya kushindwa. Jambo la pili, uwe na imani na mambo ambayo Mungu amefanya kwako. Have faith in what God has done for you. Namna ya kutoka kwenye hali ya kushindwa, uwe na imani na yale ambayo Mungu amefanya kwako.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 6. Uwe na imani na hayo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanao kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na ulaji wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo umetuneemesha katika huyo mpendwa.
Uwe na imani na mambo ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako. Ndugu zangu wapendwa, yako mambo ya Mungu ameyafanya kwa ajili yako. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, unayajua hayo yako ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako. Uwe na imani na hayo. Ndio maana Biblia yangu inaniambia sio sisi tuliomchagua, bali ni yeye aliyetuchagua ili tuzae matunda na matunda yapate kukaa. Bwana akatuchagua. Na baadhi ya mambo ambayo Mungu ameyafanya kwetu, ametuchagua. For he chose us in him. Kuna mambo aliyoyafanya, ametuchagua. Katikati ya ukoo wako, katikati ya familia, katikati ya uzao wako, katikati ya jamaa, katikati ya majirani, Mungu amekuchagua. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, tumechaguliwa katikati ya watu wasioamini, watu waliokata tamaa, watu wasiojielewa. Wewe umechaguliwa ili Roho wa Bwana akae ndani yako, ili Roho wa Bwana akutumie, ili utukufu wa Bwana ukuatamie. Bwana amekuchagua.
Haleluya.
Bwana amekuchagua. Biblia inasema kabla ya kuumbwa kwa dunia, ili uwe mtakatifu na mtu usiwe na lawama. Angalia, alikuchagua ili uwe mtakatifu Ili uwe mtakatifu na mtu asiye na lawama mbele zake. Na hii lawama inaondoka kwa sababu tuko ndani ya yeye asiye na lawama. Umenielewa nilichosema? Hii lawama tunakuwa hatuna lawama kwa sababu tuko ndani ya yeye asiye na lawama, ambaye ni Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na hata Mungu anavyotuangalia sisi, anatuona sisi kupitia Yesu. Na ndio maana unapomkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake umejiungamanisha na ile neema aliyoiachilia kwa wote watakaoamini kwamba ndani yake wataishi, ndani yake watakuwa na uzima, ndani yake watatembea, ndani yake watakuwa watakatifu, ndani yake watakuwa ni watu wasio na lawama. Na ndio maana kuna watakatifu duniani. Biblia inasema alitangulia kutuchagua toka awali. Mstari wa 5 unaongea Kiswahili kigumu. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Kiingereza kinasema he predestined us to be adopted. Yaani yeye alipanga toka awali ili atuhasili. Atuhasili maana yake atufanye kuwa watoto wake. Mara ya kwanza hatukuwa watoto wake, tulikuwa ni wana wa uasi. Ametufanya kuwa watoto wake, ametuhasili toka awali. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu aliona miisho yetu kutoka kwenye mianzo yetu. Na hata mambo yanayotokea sasa katika maisha yako, yanayotokea sasa katika familia yako, kwa kila jambo unayo katika jambo, katika mazingira ulio nayo, si kwamba Mungu hajui. Mungu aliona mapito yako yote. Ndio maana ya kwamba alituchagua toka awali. He predestined us, maana yake aliona hatima zetu toka awali. Hatima yako imebebwa na Bwana. Unajua kuna watu ambao wanafikiria kwamba hatima zetu zimebebwa na matukio, hatima zetu zimebebwa na magonjwa, hatima zetu zimebebwa na mazingira. Nataka nikwambie siku ya leo, hatima yetu anayenijua ni Bwana. Wala hatima yako sio korona, wala hatima yako sio vita, wala hatima yako sio ajali. Bwana amebeba hatima yetu kwa jina la Yesu. Anayajua miisho yetu kutoka kwenye mianzo yetu. Lazima mpendwa uinuke. Lazima mpendwa uinuke, ufikie mahali pa kujua aliyebeba uhai wako, aliyebeba maisha yako, aliyebeba hatima yako ni Mungu aliyekuchagua. Haleluya! Fikia kujua hapo mahali. Naomba maiki, msaidie maiki moja ambayo ina betri safi. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 inasema, kwa kuwa tumezaliwa si kwa vitu vinavyoharibika, lakini kwa vitu visivyoharibika, kupitia neno la Mungu ambalo linadumu ndani yetu. Through the living and enduring word of God. For we have been born again. Tumeokolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Kitu kilichokufanya uokoke, umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio vitu vinavyoharibika, sio vitu vinavyoharibiwa na mazingira, ni neno la Bwana. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Mungu sio kitu kinachoharibika, ni kitu ambacho kinadumu milele na milele. Tumeokolewa si kwa vitu vinavyoharibika, tumeokolewa na vitu vinavyotokana na Bwana. Na ndio maana sisi sio watu wa kushindwa. Sisi sio watu wa kubweteka katika mazingira ya kushindwa, katika mazingira ya laana, katika mazingira ya dhambi, katika mazingira ya kukataliwa. Hatuko watu wa namna hii, maana tumeokolewa sio na vitu vinavyoharibika. Na Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, imani yetu. Hii imani ambayo haijatokana na mwanadamu, haijatokana na vitu vinavyoharibika, imetokana na neno la Bwana.
Sisi sio watu wa kushindwa, na ndio maana lazima tuwe washindi na zaidi ya washindi, kwa sababu tumeokolewa, si kwa vitu vinavyoharibika. Ninataka mtu mmoja siku ya leo kwa imani kabisa achangamke kwa jina la Yesu, ya kwamba yale mazingira anayoyapitia, yale magonjwa anayoyapitia, kuko kushindwa kwa dhambi kunako kupitia, kuko kushindwa kwa imani kunakompitia, ninataka nikwambie haujaokolewa kuwa namna hiyo. Wewe umeokolewa na vitu visivyoharibika. Iko mbegu ndani yako ambaye haiwezi kuharibika. Uinuke usonge mbele katika jina la Yesu. Usiwe katika mazingira ya kukupoteza. Yuko Bwana mfalme wa wafalme. Haleluya.
Jambo la tatu, ili utoke kwenye mazingira ya kushindwa ufanyeje? Be passionate. Eh? Uwe na msukumo wa ndani, uwe na shauku ya ndani. Kiswahili tusemeje? Passionate. Uwe na shauku ya kushinda. Mwashawasha mnini, mshwasha mnini? Kiswahili kinasema nini? Mkari nini? What is that? Eh?
Okay, uwe na hali ya kukereketwa, ukereketwe.
Thank you. Nilitaka hiyo.
Uwe na mkereketo.
Unajua mtu anayekereketwa ni yupi? Anasema hapana, mimi siwezi kuwa wa hivi. Siwezi kuwa wa kuchezewa. Mimi nimewekwa kwa ajili ya mambo mazuri, sio mtu wa vitu vya rana. Haijalishi yale mazingira niliyopitia, lakini bado najua. Unajua
Ayubu alikuwa ni mtu wa kukereketwa. Anasema hata bila mwili huu mimi nitamuona Bwana. Ayubu anasema hata bila huu mwili nitamuona Bwana. Anakereketwa. Lazima ukereketwe. Usikubaliane na mazingira ulionayo. Kereketwa. Lazima ukerwe na mazingira ulionayo. Unajua watu wengi hawawezi kuondoka kwenye tabu, kuondoka kwenye laana, kuondoka kwenye mavamizi ya adui shetani, kwa sababu
hawana kukereketwa ndani. Hawasukumwi na sababu fulani kusema haya mazingira sio yangu. Unajua lazima ufikie mahali
kuyakataa mazingira.
Lazima ukatae. Mimi nimekulia huko kijijini Weheni. Na Weheni huwezi kumuona mtu kama mimi hajajizindika. Lazima awe amepeleka mbuzi, amepeleka ng'ombe, ameenda kwa waganga, amejizindika kwa wachawi.
Mimi nilianza kwenda kwa waganga wa kienyeji niko darasa la 5. Naambiwa na mama, mwanangu wewe una akili, tunahitaji kukulinda, tukuzindike. Naenda kwa waganga wa kienyeji wa kwanza nazindikwa, wa pili nazindikwa, darasa la 6 nazindikwa, la 7 nazindikwa. Form 1 wakaona nimeingia form 1, najitahidi darasani, nimekuwa wa kwanza darasani. Walivyoona tu ni wa kwanza wakanibeba, twende kwa mganga wa kienyeji wakakuzindike, watu wenye macho mabaya wasikupate. Umeona eh?
Unajua wazazi wengi hasa wakina mama ndio wanasababisha watoto wao kuwa wachawi wengi sana. Unajua nini, kwa nini akina mama wanasababisha watoto wao kuwa wachawi?
Wana huruma. Mwanangu asipigwe, mwanangu asinyanyaswe, asionewe. Peleka kwa waganga wa kienyeji, unaonyesha wataalamu. Lakini bado nilikabwa, bado nililogwa, bado nilikuwa na magonjwa hayaeleweki, bado niliota ndoto za ajabu. Siku moja nikakumbuka ya kwamba niliwahi waona walokole wakiwaombea wagonjwa na mapepo yakatoka. Wakati mhubiri mmoja anapohubiri redioni anasema kuna nuru gizani, nikasema nione nuru ambayo iko gizani. Nikahubiriwa neno la Bwana kwa njia ya redio, nikasema na mimi naokoka, nampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio kawa mwanzo wa kufunguliwa kwangu. Baada ya kuona haya mazingira sio yangu, waganga wa kienyeji sio wangu, kulogwa sio kwangu, kuota unakimbizwa sio kwangu, nilikereketwa.
Lazima ukereketwe. Be passionate.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti.
Gundua yako tofauti,